Aha, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Yes, fanya kusubscribe, weka notification on, ili siku zote tunasema uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much. Asante kwa kusubscribe, asante kwa kuweka notification on. Uhondo unaposhuka wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza kuweza kupata. Na imebainika kwamba kijana mmoja mwenye umri wa miaka 22 amejiua kwa kujitia kitanzi mjini Marsabit. Imebainika kwamba kijana mmoja mwenye umri wa miaka 22 amejiua kwa kujitia kitanzi mjini Marsabit. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti ya Marsabit Leonardo Kemayo amesema kuwa kijana huyu alijitia kitanzi kutumia kamba katika eneo la Manyatawili viungani vya mji wa Marsabit siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi huu wa Novemba. Alijitia kitanzi on Saturday pale katika Manyatawili moja kwa moja, na bado haijabainika kiini cha kijana huyo kujitia kitanzi, yaani kilichopelekea yeye kuamua kujitia kitanzi mpaka sasa hivi bado hakijabainika, na mwili wake umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Marsabit. Ndipo hapo, yani kijana ndivyo hivyo amejitia kitanzi tarehe 2 mwezi Novemba mwaka huu wa 2024, ilikuwa ni last Saturday. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne, ilikuwa ni Saturday iliyopita. Alafu kisha bado haijabainika ni nini kilipelekea kijana huyu kujiua au kujitoa uhai, huku mwili wake ukihifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Marsabit. Kisa hichi kilitendeka katika eneo la Manyatawili viungani vya mji wa Marsabit moja kwa moja. Ndipo hapo moja kwa moja kupata taarifa hizi na zingine kwa kina na uketo zinapochipuka tu moja kwa moja ni papa hapa ndani ya YouTube channel ya Isaac Waihenya. Hivyo cha muhimu ni kuwa kama bado hujasubscribe, make sure kwamba una subscribe na uweke notification on ili siku zote uhondo utakaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much. Asante kwa kusubscribe.